Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John na nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia mada nzuri sana ambayo itaweza kusaidia na kubadili hatima ile ya maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una mateso ya mapenzi, mateso kwenye uchumba, mateso kwenye ndoa. Changamoto hizo zimekufanya umekuwa ni mtu ambaye unalia, unateseka, unaumia, unahangaika. Usilie tena. Nataka leo tuje kwenye mada ambayo inasema hivi kwamba sababu tatu kwa nini hujampata mtu sahihi bado. Sababu tatu kwa nini hujampata mtu sahihi bado. Sababu ya kwanza kabisa, yawezekana unathamini vitu visivyo sahihi kwenye watu. Unathamini vitu visivyo sahihi kwenye watu. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunawafukuzia watu ambao si sahihi kwa kuangalia vitu ambavyo si sahihi kwa watu. Mfano, tunaangalia umaarufu wao, Tunaangalia uchezi wao, ucheshi wao, haiba yao. Tunaangalia kufanikiwa kwao in times, labda ni pesa. Hayo yote yamekuwa ni chanzo kikubwa cha kutufanya tukose vitu sahihi. Nikiwa na maana gani? Lazima uangalie, je, huyu mtu ninayemhitaji, nayetaka kutengeneza naye mahusiano ili niingie kwenye ndoa, je, ni mtu mwema? Ana utu? Ana heshima? Ni mwaminifu? Ana mwendelezo kwa kile anachokifanya? Kwa wanawake wengi wanaangalia, oh, kwa sababu ananipigia simu sana, kwa sababu ni mcheshi, kwa sababu navutiwa naye au tumezoeana. Basi ndugu yangu, hayo yote hayawezi kukupa ndoa au kukupa furaha kwenye mahusiano. Lakini mtu akiwa mwema, akiwa anajali maisha yako, anathamini, hataki kukuumiza, ana utu ndani yake, huyo ni mtu sahihi. Ukizingatia haya mengine bila kuangalia hayo mengine ambayo ni ya kukupoteza kwa macho, ndugu yangu, utapata mtu sahihi kirahisi. Lakini kitu cha pili tunajikuta kwamba tunavipa kipaumbele vitu ambavyo vinakuja kutuangusha na vitu ambavyo si sahihi. Tuko tayari kushusha hadhi zetu, tuko tayari kushindwa kujithamini, kujiamini mbele ya watu fulani na kuwapa hadhi, na wakati si watu sahihi. Kuna watu kwenye maisha yako yawezekana walishawahi kuja ni wachumba, si watu sahihi, lakini kwa sababu uliwapa thamani, uliwapa hadhi, au ulikuwa umefikia ile hatua ukasema, oh my God, sasa nikikosa mimi mbona naenda kuzeeka, mbona umri unakwenda. Kwa hiyo unajikuta umewapa hadhi watu ambao si sahihi. Ukiwaona umeangalia vitu ambavyo si sahihi ndani yako, umevipa hadhi na umevithamini, lakini kumbe vinaenda kukupoteza. Kwa hiyo chunguza. Unapokuwa unampuuza mtu ambaye yeye ni mwema kwako, ukawa tayari kumchukua mtu ambaye eti kwa sababu umempenda kimapenzi na haeleweki, unapoteza. Watu wema, watu ambao wako serious kwa ajili ya kuoa, wale watu huwa tunawapuuza. Watu ambao wako serious kwa ajili ya kuolewa, wale watu huwa tunawapuuza na tunaona wa kawaida, na tunakuja kuanza kuhangaika na watu ambao unakuta hawaeleweki kwenye mawasiliano, wanatupuuza, hawatambui thamani zetu, wanatuumiza. Lakini hao ndio unakuta, oh my God, anasema nikimkosa huyu mimi nakufa, kitu ambacho you are wrong. Lakini hatua ya tatu, ili umpate mtu sahihi kirahisi, lazima ujue kwamba tunapata mahusiano sahihi kwenye maisha na ya haraka tukiacha kutegemea maamuzi ya watu wengine na kuanza kuamini kwa kuona sisi. Kumbuka, sisi ndo tunataka mahusiano na tunataka tuingie kwenye mahusiano na tupate ndoa. Sasa tuko tayari kuanza kuwauliza, hivi wewe unamwonaje huyu? Hivi ananifaa? Yeye atajaji yule mtu kwa perspective yake anavyoona, kulingana na yeye mapendeleo yake. Lakini wewe unapendelea nini? Na yeye inawezekana hajui historia nzuri ya kujua mnawasilianaje, mambo gani anafanya. Sasa hata kama ukimwambia bado, yeye ni rahisi sana kujaji jinsi yeye atakavyoona pale kwa macho na zile vitu utakavyomwambia. Na ninataka nikwambie kwamba siku zote muda haumati kwenye mtu sahihi. Kuna mtu anaweza awe ni mtu sahihi akwambie mapema, au mwingine anaweza asiwe mtu sahihi lakini akwambie mapema kwamba atakuoa. Lakini pia mtu mwingine anaweza akwambie nataka kuoa, lakini kumbe intention yake anataka nje ya kukuoa ili akuteke akili, akutumie, mwisho wa mwisho aje kukutelekeza. Kwa hiyo haya mambo matatu ukiyazingatia ukawa tayari kuyafanyia kazi, nakupa uhakika hautopata tena mtu ambaye si sahihi. Cha kwanza nimesema ili umpate mtu sahihi ambaye atakuwa serious na kukuoa kirahisi, cha kwanza nimesema hakikisha usitegemee maamuzi mengine ya watu wengine katika kuchukua mtu au kuchunguza yule mtu unayetaka kuoana naye. Cha pili, acha kuwapa hadhi watu ambao si sahihi. Lakini cha tatu nimesema acha kuangalia vitu visivyo sahihi na kuvipa kipaumbele, labda mafanikio na vitu vinavyoonekana kwa macho, ukaacha wema, ukaacha thamani, ukaacha mtu anayekuheshimu, ukaacha mtu anayekujali na mwenye utu kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe tuna vitabu rafiki yangu, lakini pia tunatoa ushauri wa aina kuu tatu, na vitabu vipo zaidi ya 15 vya kwenye maeneo haya makuu matatu. Tunatoa ushauri juu ya mahusiano, tunatoa ushauri juu ya imani, tunatoa ushauri juu ya mafanikio ya kiuchumi. Unahitaji kuwa tajiri? Umesubiri nini? Tutafute, lazima uwe tajiri tu. Vitabu vipo kibao. Lakini pia unataka mahusiano yako yawe mazuri. Umechoka kuishi maisha ya shida, umechoka uteseka, kukosa mtu sahihi na ndoa yako mpaka leo ina changamoto. Vikwazo gani unavipata kwenye ndoa? Uchumba wako haueleweki, kila siku wewe ni mateso. Je, hujawahi kupona maumivu mpaka leo ni miaka mingi imekwenda? Utapona kirahisi. Lakini je, unataka kuiva kiimani na kumjua Mungu na Mungu afanye jambo kubwa kwenye maisha yako, ajibu maombi yako? Umechelewa nini? Watu wengi na mamilioni tunawapa ushauri, tunawapa vitabu, wamebadili historia za maisha yao. Wewe unaweza leo upate chochote, muda wote, saa yoyote. Usiogope, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.